Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu Waislamu tuliohudhuria katika dua hii, mimi ni kushukuruni sana na kukuhusieni jambo moja. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kufika katika dua hii. Tumemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atusamehe makosa yetu na ili atuzidi kutulinda katika hili jambo liliotukia hapa tarehe 29. Hili ndugu zangu, jambo hili kama alivyotoka kuzungumza mzungumzaji shehe wa wilaya ya Nyamagana hapa, Allah anasema wama aswabakum min musiba fabima kasabat aidikum, janga lolote linalokufikeni wewe, ukipatwa na jambo lolote usiangalie kulia wala kushoto, jitathmini kwanza, ni kwa vile ilivyochuma mikono yako. Tumezungumzwa hapa kwamba viongozi wa dini, misikiti yetu, hata katika makanisa kule, tumeomba sana, tumemwomba Mwenyezi Mungu atupe amani kwenye kipindi kile tulichoendea kwenye uchaguzi. Tukamuomba kwenye nyumba zake tukufu ya Rabbi, tunaomba amani, na Mwenyezi Mungu ametupa amani. Lakini je, hili liliotokea limetoka wapi? Wama aswabakum min musiba fabima kasabat aidikum, ilivyochuma mikono yetu. Bahati nzuri mzungumzaji hapa amesema ni kule kutowatii viongozi. Sisi Waislamu muongozo wetu ni Qur'ani na Sunna, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amraini in tamassaku bihima lan tudhillu abada, kitabullah wa sunna. Kwenye Qur'ani tumepewa muongozo. Moja ya miongozo ni kuwatii viongozi wetu wa dini, ni kuwatii viongozi walioko kwenye mamlaka. Sasa tumeliacha hili, imekuwa kama vile tulikuwa tunamdanganya Mwenyezi Mungu baadhi ya watu, lakini wengi tumemnyenyekea Mwenyezi Mungu. Lakini hili ambalo kwenye nyoyo zetu tuliokwenda kinyume ndio haya yaliyotufika. Tumefanya uchaguzi vizuri, mimi nilikuwa nafuatilia mpaka Tanzania saa 10 karibuni na nusu ndio Mwanza inalipuka. Saa 10:30 ndio Mwanza inalipuka mambo haya, ingawa Dar es Salaam walianza huko. Kwa hiyo ni kuhusieni ndugu zangu, tumemwomba hapa Mwenyezi Mungu kwa dua nyingi sana, na Allah ni msamehevu. Tunataraji atatusamehe kwa kosa hili lisijirudie tena. Hawa vijana waliojikusanya pale Dar es Salaam pale, wamejikusanya, hawakuwa na maandamano. Wapo walipojikusanya wakaanza kuchoma moto, wakaanza kuvuruga mali za serikali, mali za watu. Unafikiri Mungu anaweza akatuonyesha vipi? Kwa hiyo hili ni onyo ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu na tukiri kwamba lisijirudie tena. Leo yameshawapata. Mheshimiwa Shehe, jana nilikuwa nafuatilia kwenye vyombo vya habari, jana wameanza kupelekwa mahakamani. Mkoa wa Mwanza hapa tu 172, ukiwaangalia wengi ni vijana, lakini tayari wameshaingia katika vyombo vya sheria, na inavyozungumzwa makosa wanaotuhumiwa nao ni mazito sana. Kama yatathibiti wakapewa adhabu, basi adhabu zake ni nzito sana. Wamevamia mali za watu, wameharibu miundombinu ya serikali ambayo ni yetu sisi wananchi wote, kwa kutumia wengine inaelezwa kwamba silaha. Sasa mtu anayevamia akatumia silaha, hukumu yake ni nini? Si kuanzia miaka 30 huko na kuendelea. Wengine huko Dar es Salaam wako 245 wamepelekwa mahakamani jana. Wengine wana kesi za uhaini, kuna mafungu karibuni matatu.
Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, kwa dua hii tuliyoiomba, basi Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu. Lakini sisi Waislamu tukifata kitabu cha Mwenyezi Mungu na mtume wake, huo ndio mwongozo tuliopewa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yaliyoko kwenye Qur'ani ndio ya kuyafata. Tusiingize mambo mengine ya kulishiwa tu, kuna ni kupewa maneno ambayo yako nje na utaratibu aliotueleza Mwenyezi Mungu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.